Nampenda kama president mwenye tulikuwa tunajua atachaguliwa kama president. Lakini mimi kitu inanishangaza na inanikula akili na leo bado itanikula akili ni hii. Raila tulipiga kura 2022 mwezi wa 8 tarehe 9. Akaibiwa kura. Kuibiwa kura tulienda kwa court. Court wakasema hiyo ni hot cake. Na hiyo kura hajashinda. Leo hii Raila anakuja kutetea majudiciary, anasema mani ati hao kazi yao inafaa wafanye vile wanajua. Mimi nakwambia Raila saa hii, wewe kama unajuanga wewe unajuanga wewe ni mwanaume na tunakuamini, mbona utetei hizi nyang'au? Kwanza hii malaya inaitwa Martha Koome, mbona saa hii unaingia unaanza kutetea watu kama hao? Hapa huyu mtu akisema anadili na wakora. Ruto si ati anadili na wakora, si anadili na maloya. Ruto yeye amejua tamu yake yenye alifanyia pesa zake zenye alitumika kuibiwa kura na kutangazwa kama yeye mshindi, amemaliza kazi yake. Sasa anajua vizuri anataka kudili na hao watu. Mimi nakwambia Raila, usiai kuja tena kwa media uanze kutuambia vitu ati wewe unatetea watu wa nini. Mimi umeanza kunibo. Unanifika kwa akili. Hii kitu ndio inafanya hii Kenya tunahangaika juu watu wanafanya hii kitu tena wewe ndio unarudi kuwatetea. Sasa unatetea koti kama nini? Wacha koti wang'ang'ane na mashida zao. Wacha wakumbwe na mashida zao. Juu hakuna vile unakuja kuambia mbele ya watu kwa media au unasimama unasema unatetea watu wa media. Unateteaje watu wa media? Mbona ile wakati wako kutetea na wewe sasa ile ulikuwa umeibiwa kura? Mbona hakutetea ile siku yenye ulikuwa mmebeba nini mkienda watengeneze hizo nini wajue umepita na kura ngapi? Sasa hii ndio unakuja kutuambia ati unatetea watu, unatetea hawa nini? Hawa maloya unawatetea kama wakina nani? Raila, wacha kutupima pia wewe. Sisi ni Wakenya. Pia sisi ni watu tunaona mbele. Hata kama wanasemanga mzee ndiye anaonanga, pia sisi tunaweza kuwa tunaona mbali. Na mimi naweza kuambia kuanzia leo Raila, kama utaendelea kutetea hao watu, ngoja 2027 na usiseme unasimama. Na ukisema utasimama, kitakuramba tu. Utawatetea sasa hivi wataona wewe ni mzuri. Ikifika 2027, huyu mwenda wazima ataanza kumwaga tena pesa. Na akishamwaga pesa, tena utakuja kushinda, tuseme umesimama ushinde, tena waseme wewe umeibiwa, watasema umeshindwa. Na kama si hivyo, tuseme kumaanisha unashindwanga, unakuja unaambia watu wako wamekuibia. Kama koti ndio ilifanya hizi vitu zote, sasa hivi Wakenya wanahangaika. Mbona urudi kwa uanze kusema unawatetea? Unawatetea kama nini? Kuna kitu unakulanga nao ama kuna pesa Ruto amekupatia umeweka kwa mfuko? Sisi tuendelee kuumia, alafu wewe unasema unatetea wa nini? Unatetea wa nini? Unatetea hawa maloya.